Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Popote pale mlipo watazamaji wetu, ni matumaini yangu kwamba muko bukheri wa afya kabisa. Tunakutana katika halaka nyingine ya dodoso la Al Mubajjal TV Online, ambapo siku hii ya leo tunayo mengi mazuri tunawaletea. Na ufahamu ya kuwa tuko naye Sheikh Hassan Ibn Muhammad Al-Maswani kama kawaida, yeye tukimtafuta kama mtaalamu kwa ajili ya kutupa majibu ya madodoso ambayo tunadodosa katika kipindi chetu hichi ambacho kunayo mengi mazuri ambayo utaweza kuyafahamu kupitia Al Mubajjal TV. Cha msingi tu usisahau kusubscribe, lakini kushare pia na kuweka comment yako hapo kwenye hicho kipindi, usije ukapitwa. Mimi naitwa Ibn Omar, niko naye Sheikh Hassan Ibn Muhammad Al-Maswani, na siku hii ya leo tuna vitu ambavyo tulikuwa tunavidodosa dodosa. Watu wanapanda vipando vyao, wanasafiri huko na huko, lakini wanarejea, wengine wanapanda madege baharini humo kuna vitu wanavyopanda. Sasa tukijiuliza hivi, Uislamu umezungumzia nini kuhusiana na masuala haya ya vipando? Ama kwenye Uislamu vipando ni haramu, havifai? Wewe unasemaje mtazamaji? Lakini kabla hujasema lolote na kuweka komiti yako, twende kwa Sheikh Hassan atudodosee kile ambacho tunajiuliza sisi kuhusiana na masuala mazima ya vipando. Kuna lipi kwenye vipando?
Naam.
Uislamu unazungumziaje kuhusiana vipando tunavyosafiria?
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Uislamu kama anavyosema Allah tabaraka wa taala kwenye Qur'ani, ma farratna fil kitabi min shay, hatukuacha kwenye kitabu hiki chochote ambayo ni Qur'ani.
Sawa sawa, ambayo ni Qur'an. Mashaallah.
Qur'ani haikuacha kitu, labda mtu iwe ni upeo wake mdogo wa kufahamu mambo, maana waweza ukasoma kweli usione ndege, waweza usione trekta, waweza usione pickup, waweza
Sawa. Yeah, ukaja ukauliza eti jamani, nyie mnasema kitabu chenu hakijaacha hivi ndege, meli, Volkswagen, pikipiki, vimo au namna gani?
akikuacha kila kitu, mbona sioni Volkswagen?
Kumbe mtu hajaona kitu.
Hajaona, lakini mimi nasema vimo vyote, mpaka basikeli imo, mpaka pikipiki imo,
Haya, waliona sasa hao mpaka baiskeli. Mashaallah. Haya, zimo vipi?
treni.
Kwa mtindo gani?
Allah tabaraka wa taala kila zama ameiweka na vitu vyake katika usafiri, kwa sababu Allah ameuweka ulimwengu ukiwa ni muhayya lil insan, ameuweka ulimwengu ukiwa uko tayari kumpokea na kwenda na kasi ya mwanadamu.
Naam. Sawa sawa. Sawa sawa. Sadaka
Yaani mwanadamu kila ambavyo atakuwa anahitaji kwenye ulimwengu huu, Allah tabaraka wa taala alikuwa ameshaviweka kabla hata ya kumuumba yeye mwanadamu.
anapata
Yaani ameletwa hapa duniani mwanadamu tayari kila kitu kimekaa nini. Hata ule ufahamu wa kujavumbua mambo hayo Allah tabaraka wa taala alikuwa ameshawaandalia wanadamu. Ndio maana hivi vipando vimeenda tofauti na zama. Zama zilizopita hawakuwa wakitembelea magari, hawakuwa wakitembelea mapikipiki, madege, mameli, kwa sababu Allah tabaraka wa taala kwa hekima zake aliwaekea vipando vya aina yao wakati huo.
inavyohusiana na wakati wao.
Angalia Allah anavyosema, wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun. Hapa Allah alikuwa akizungumzia wanyama wakati Qur'ani inateremka, Allah anazungumzia wanyama kwamba wanyama Allah tabaraka wa taala.
Ndio.
Tukisema wanyama tusema wale wanyama hoa ambao ni alifa kwa mwanadamu, wamezoeana na mwanadamu.
Ndio.
Allah anasema amewaumba wanyama hawa wakiwa wao wanatoa vitu ambavyo vitasaidia mavazi kwa mwanadamu kujikinga na baridi au kujikinga na joto na nguo maana yake.
Sawa sawa. Nguo.
Wa manafi, na vile vile kuna manufaa mengine kupitia wanyama, maziwa, nyama na vinginevyo.
Ndio, ndio.
Wa minha taakuluna, na miongoni mwa hao wanyama baadhi yao mnakula.
Walakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun.
Ndio.
Allah kaanzia mbali, na mnapata nyinyi kupitia hao wanyama mnapata furaha ya moyo pale mnapowatoa zizini na mnapowarudisha jioni zizini.
Sawa sawa. Mashallah.
Mfugaji siku zote anafurahi, wanyama wake anakaa pembeni, anachekelea kabisa, anakwambia yule yule atakuwa na mimba yule.
Ewa, akitoa wanyama wake na akirejesha. Basi wafugaji na nyinyi hebu furahini kidogo, mtabasamu ili
Na ukitaka kuudhiana na mfugaji mwambie nchinjie yule,
ndio wakati yeye mwenyewe ana
yuko radhi aumwe mpaka afe, lakini akwambia nitamtibu atapona. Yaani anapata ile furaha ya moyo mnyama wake.
furaha akimtazama.
Na ile wamelizungumzia Allah, walakum fiha jamalun hina turihun wa hina tasrahun.
Naam, ndio wahina sawa sawa.
Mnapowatoa asubuhi kwenda malishoni, mkikaa kwa hisabu mnafurahi. Wanaporudi jioni, mchungaji hata mwenye mali hata akiwa yuko wapi, wakirudi na yeye atakaone ng'ombe wake wakiingia kwenye zizi au mbuzi wake, anaona raha sana.
Anawatazama vizuri, wameingia wamekamilika. Anajiuliza mashallah, ndio
Asante. Allah akaendelea kusema watahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bishiqqi al-anfus.
sawa sawa, mashallah.
Na miongoni mwa manufaa haya wanyama, wanawabebeeni vizito vyenu, vitu vizito vyenu, kuwapelekea kwenye sehemu ambayo mizigo, wanawabebea mizigo yenu kuwapelekea kwenye sehemu ambayo msingeweza kuifikisha huko.
Yani mizigo ndio.
Leo ukiwa na punda wewe waweza ukamshenesha mizigo 20 ya simenti akapeleka Chumbageni au akapeleka Msambweni kutoka hapa.
Ndio ndio sawa.
Lakini wewe huu mfuko mmoja wa simenti ukibandikwa kichwani hufikishi. Sio 20 anabeba punda. Watahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bishiqqi al-anfus inna rabbakum la raufur rahim. Mola wenu mlezi ni mwenye huruma kwenu nyinyi, ndio maana amewaumbia hawa.
Yote haya vipando na madudedude yote, maji kuwa matamu, ladha zote hizi kwa sababu ya huruma zake.
Huruma za Allah, huruma za Allah.
Basi Mungu ana huruma kuliko chochote. Naam.
Akaendelea kusema wal khaila wal bighala wal hamira litarkabuha wazina. Allah vile vile amewaumbia nyumbu, amewaumbia farasi, punda ili mpate kupanda, wazina vile vile mpate kupata pambo kupitia wanyama.
Ndio.
Wayakhluqu ma la ta'lamun, na Allah ataendelea kuwaumbieni vipando vingine msivyovijua vingine.
Msivyovijua. Sasa hivi watu wanashindana ma VX, sijui kuna nini, kuna hichi, kuna namna tofauti kama alivyotaja wale wanyama.
Hivi vyombo vya usafiri alkhaila walbighala walhamira litarkabuha, ni wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba ndio ilikuwa vyombo vyao vya usafiri,
Ehe, naam, vyote. Na hivi hivi kila kimoja kina hadhi yake.
na kila kimoja kilikuwa na hadhi yake kipindi hicho.
Mashallah.
Mtu akiwa na farasi anaonekana ana chombo kizuri cha usafiri. Mtu akiwa na ngamia, mtu anaonekana ni tajiri. Lakini hawakujua baskeli kipindi hicho wala pikipiki. Lakini aya ilizungumzia kwamba kutakuja ugunduzi wa baskeli, Allah atawatengenezeni baskeli na pikipiki na magari na matreni, pale aliposema wayakhluqu ma la ta'lamu, na Allah ataendelea kuwaumbieni vyombo vya usafiri msivyovijua. Maana yake leo kama utairudisha baskeli wakati wa Abubakari na Omari, hawajui hiki nini, walikuwa hawajui wala hawakuwa kwenye fikira zao kwamba kutakuja chombo kinaitwa baiskeli.
Ndio. Sahihi, sahihi. Baiskeli, sahihi.
Lakini Allah kazungumza, kwa sababu kazungumza kwa fi'li mudhari, wayakhluqu, na fi'li mudhari inazungumzia mustakbali, kwamba Allah atawaumbieni.
Mustakbal. Wakati ujao.
Na leo twaona tumeanza kwenye baskeli, tukaja kwenye pikipiki, tukaja kwenye vijigari, tukaja kwenye magari makubwa, tumekuja kwenye matreni, mpaka leo tuna mavyombo vya ajabu. Mtu anasimama angani, anatembea angani, anakwenda na ndege na mizigo yake ndani yake.
Mashallah.
Lakini hii inaonyesha kwamba si ndio mwisho wa vyombo vya usafiri. Vitakuja vyombo vya usafiri vya maajabu zaidi, kwa sababu fiili hii bado inafanya kazi.
Inafanya kazi, naam.
Wayakhluqu ma la ta'lamun. Kutakuja vyombo vya usafiri wakati sisi tumeondoka, huenda ikawa miaka 100 ijayo, ni 200, ni 300, tofauti na hivi. Inaweza ikawa watu wakasafiri kwa upepo
Mashallah.
kwa sababu aya iko hai, inafanya kazi. Kama vile wenzetu walivyokuwa hawajui magari, hawajui pikipiki, sisi tumeyashuhudia.
Naam. Ewa.
Wenzetu walikuwa wakisafiria punda. Kwa hiyo na wenzetu wanakuja baadaye, ulimwengu ukiwa upo, maana yake utakuja shuhudia vyombo vya usafiri vya maajabu zaidi, ambavyo hizi gari Volkswagen hizi, sijui hizi VX itakuwa ni cha mtoto, inaonekana vitu vimepitwa na muda. Kwa hiyo bado Allah yuko kwenye shani, kula yaumin huwa fi shani.
Fi sha'an.
Allah siku zote yuko kwenye kutengeneza mambo.
Ni kushukuru sana Sheikh Hassan kwa hichi ambacho umeweza kutupa, na mtazamaji wetu bila shaka unaendelea kufaidika kupitia Al Mubajjal TV, na wewe nakwambia usiache kusubscribe hapo Utakosa mengi, lakini tukutakia kila la kheri, na komiti zako unatupa hapo chini ili tuweze kuziona kama ni ushauri, una maoni gani juu ya kipindi hichi cha DODOSO.
Naam. Naam.
Tunakukaribisha ndugu yetu, na pia mada unaweza ukatutupia mada zako unazozifurahikia hapo kwamba wataka mada za aina gani, lakini tunataka za mafunzo ili watu wengine waweze kujifunza. Leo tumejifunza hivi na tayari kuna magari haya ambayo yanayotumia ya kuchaji ambayo sio ya mafuta kama walivyokuwa watu wamezoelea.
Chaja. So, sana.
Kwa hivyo maana yake bado ile aya inafanya kazi na mengi utayashuhudia. Tukutakie utazamaji mwema na tukutane katika kipindi kingine kitakachofuata insha Allahu taala. Naitwa Ibn Umar. Leo bwana, vitu hivi tumekuja kuvipata hapa Maahadi Imam Shafi katika jiji hili la Tanga, Tanzania. Asante, mkono kwa mkono hadi peponi insha Allah.
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.